Leo ni siku yetu ya kwanza tumefika katika ofisi hizi za TGNP kwa ajili ya kupata mafunzo na kupata uelewa wa namna wa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kijinsia. Mafunzo haya ni ya siku tatu, na leo ikiwa kama ni siku ya kwanza na hadi muda huu tunaona mwelekeo wa kupata elimu na namna ya kwenda kupambana na changamoto mbalimbali za namna ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika eneo letu. Tunaamini kwamba pamoja na kwamba kazi hii ni ya kujitolea, kwamba tutakwenda tutafanikiwa kwa ajili ya kupambana na changamoto mbalimbali kwa namna ambavyo tunapewa mbinu za kuweza kukabiliana na watu mbalimbali na namna ya kukabiliana na changamoto hizi ambazo zinaweza kujitokeza. Pamoja na kwamba ni ya kujitolea, lakini tunaamini kwamba malipo ni tunalipwa na Mwenyezi Mungu na kwamba tutakwenda kufanikiwa katika kile ambacho tutakwenda kukifanya. Kwenye shule zetu za msingi na sekondari, shule nyingi hazina uzio, shule nyingi hazina vyumba vya kujistiri vya watoto wa kike na taulo za kike hakuna. Watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, masuala yanayohusiana na ushoga na ukahaba, mambo haya ambayo tumeainisha pale kutoka kwenye mitaa yetu, hayo ndio tunakwenda pia pamoja na mambo mengine kwa ajili ya kwenda kupambana. Pamoja nayo kuna mambo mbalimbali kama changamoto za miundombinu, barabara, miundombinu ya masoko, miundombinu ya vituo vya polisi na afya, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinafika katika maeneo husika, ili basi kuwapunguzia wananchi zile changamoto ambazo zinaweza zikawasababishia wakakosa kujiletea au kujinufaisha wenyewe na kujiletea maendeleo. Watu huko wanahitaji huduma zetu kusema kweli, kwa sababu kila kitu kinachoonekana sasa hivi ni matokeo ya ukimya ambao watu wamekaa nayo, lakini kama tukiwasaidia basi tutajitahidi kutatua changamoto ambazo zimewakumba watu wetu wengi katika maeneo tunayotoka.
Tunayo nguvu nyingi sana ambayo tukiitumia inawezekana kabisa kuleta mabadiliko kwenye masuala ya usawa wa kijinsia. Na ili kuweza kufanikisha hilo, kwa kufikiria au kwa kutumia ile nadharia ya tumia ulicho nacho kupata usichokuwa nacho, tulichokuwa nacho ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameweza kufanya shughuli za uragibishi na kata zao zikajipatia mabadiliko makubwa kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumeona bora tuwaalike waragibishi ambao tayari walishatumia mbinu za uragibishi na kata zao zikapata mabadiliko makubwa. Ndio maana utaona tuna mchanganyiko wa washiriki ambao wamekwisha fungua vituo vya taarifa na maarifa, na vituo hivi vinafanya vizuri katika kuharakisha vuguvugu la kuleta masuala ya usawa wa kijinsia katika jamii zao. Tumewakutanisha na vituo vingine ambavyo tunategemea wawe ni wapya, na kwa kuwakutanisha wenye uzoefu na wasio uzoefu, baada ya mafunzo haya tupate vituo vya taarifa na maarifa vingine vipya ambavyo na vyenyewe vitakuwa vimepata ari au moto wa kwenda kufanya uragibishi katika kata zao ili kupunguza matatizo yanayotokana na ukosefu wa usawa wa kijinsia. Vituo hivi vipya ambavyo vinaenda kuanzishwa au vilivyoanzishwa, wito wangu ule moto walioupata kwenye mafunzo wasiuzime, usizimike ule moto. Tuendelee kuwa na uzalendo wa kuhimizana Watanzania kutumia rasilimali tulizonazo ili kukabiliana na matatizo tulionayo kwenye jamii zetu.
Cha kwanza, hizi kazi zinahitaji kujitoa, zinahitaji kujitoa, tena zinahitaji kujitoa kweli kweli, kwa maana kuna wakati unatoa pesa yako ili mradi ufike eneo la tukio, ufuatilie kesi kwa nauli yako, lakini kuna wakati unatakiwa uende labda Dawasco, kuna wakati unataka uende hospitali kwa sababu ya kufuatilia. Ina maana mara nyingi harakati yoyote inahitaji muda.
Harakati yoyote inahitaji kujitoa. Kwa hiyo wao kama vituo vya taarifa na maarifa vipi ambavyo vimefunguliwa, wasione ni sehemu ambayo wao wanaweza mimi nitafanyaje, huenda kuna watu wananufaika. Hapana, hizi ni harakati, na harakati siku zote hazinaga manufaa. Mimi nawaambiaga sana mara nyingi kwenye DTSS, hakuna mwanaharakati tajiri, kwa sababu ukiwa unapigania jambo la jamii, we basi jua kabisa hakuna manufaa, ila manufaa yake unaweza ukaja kuyaona tofauti na vile ambavyo kuna watu wakakujua, kuna wengine wakaja wakakupa fursa, kuna wengine wakaja wakataka kukutumia kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo huko ndo unaweza, lakini usitegemee kituo cha taarifa na maarifa kikaanze kukulipa kwa kazi zake, ila nyinyi kama kituo cha taarifa na maarifa mnaweza mkawa mna miradi, hiyo miradi ndio mnaweza mkafanya nyinyi mnajipatia kipato. Iko ndio jambo la msingi kwelikweli ambalo wana hivi vituo vya taarifa na maarifa wanatakiwa kutilia mkazo. Na vile vile kila semina ya Jumatano wanahitajika kuja ili kuweza kujua baadhi ya mambo. Huenda na wao masuala ya ukatili bado hawajajua kwa undani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naomba wakalitilie mkazo namna gani wanaweza kujitoa kwenye kuzifanya hizi harakati za kijamii, kwa sababu vile vile kama kwenu kata yenu haina hospitali ipo lakini huduma mbaya, shule zipo huduma mbaya. Kwa hiyo wao ndio wanahitaji kupigania ili hivyo vitu vyote viweze kufanyaje kupatikana.